Tanzania ndo nchi yenye umeme wa gharama ya chini Afrika. Tuna gharama za chini za umeme kiasi kwamba tunapata changamoto ya kuvutia wawekezaji wa sekta binafsi, kwa sababu wawekezaji wa sekta binafsi wanapenda kuwekeza sehemu ambazo umeme ni gharama ili wapate faida kubwa. Sisi Tanzania umeme inazalisha serikali, inawapatia wananchi kwa gharama nafuu, lakini tunazungumza nao, tunawashawishi waende na wao kwenye vyanzo ambavyo vitazalisha umeme kwa gharama nafuu. Leo hii vyanzo vyetu vya kutumia maji kwenye nchi yetu ya Tanzania vinazalisha umeme kwa asilimia 65 katika uwezo wetu wa kuzalisha umeme kupitia shirika letu la umeme TANESCO. Inafuata gesi kwa asilimia 31 na vyanzo vingine ndio vinajikongoja. Sasa ndugu zangu, naomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira yake ya kuhakikisha mradi huu mkubwa wa kimkakati unakamilika. Na mradi sasa umekamilika. Angeweza kwenda polepole, angeweza kubadilisha gia angani, angeweza kuamua kutengeneza huu mradi kwa miaka 10, hakuna ambaye angemuuliza. Lakini Mheshimiwa Rais anajua shida za Watanzania na anataka Watanzania wakae vizuri. Akasema mradi huu afe kipa, afe beki, ije mvua, ije mvua, lije jua, mradi lazima ukamilike. Na mradi sasa nafurahi kwamba umekamilika. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru Wizara ya Nishati wakiongozwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, kwa kazi kubwa ambayo wizara hii inafanya ya kutekeleza mradi huu pamoja na miradi mingine ya kutupatia umeme wa Tanzania, pamoja na kufanikisha shughuli zetu mbalimbali za maendeleo. Namshukuru sana naibu waziri wake, dadangu Judith Kapinga, lakini katibu mkuu Felchesmi Mramba. Uwezo wake wa kuzalisha umeme ni megawati 2115. Tulianza kuujenga mradi huu mwaka 2019, thamani yake ni shilingi trilioni 6.558. Zungumza na nyinyi, mradi huu umefikia asilimia 99.8. Umebakiza asilimia 0.2 tukamilishe safari iliyodumu tangu mwaka 2019. Leo tunazungumza mradi ukiwa umefika asilimia 99. Kazi kubwa imefanyika hapa kwenye mradi. Pamefungwa mashine 9. Katika mashine 9, mashine 8 zimekamilika. Na katika hizo mashine 8 ambazo zimekamilika na zimewashwa na kuunganishwa kwenye grid ya taifa, tayari zimetuingizia umeme kwenye grid ya taifa kiasi cha megawatt 1880. Kwa taarifa yenu wa Tanzania, hata leo tukiamua kutokuwasha mashine ya 9 ambayo na yenyewe ukamilishaji wake umefika asilimia 99, tayari mashine 8 tulizonazo zinazalisha umeme unaotutosheleza wa Tanzania kwa asilimia 100. Na kwa kweli kwa ukubwa wa mradi huu ambao ni mkubwa sio tu kwa Tanzania na wala sio tu kwa Afrika Mashariki wala Afrika Mashariki na Kati wala Afrika, ni moja kati ya miradi mikubwa duniani. Kwa hiyo tuna kila sababu sisi wa Tanzania kusema tumeweza. Tumeweza, na tunamshukuru sana kiongozi wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira kubwa aliyoiweka ya kuhakikisha mradi huu unakamilika.